Facebook page. That's QCC Facebook page. Karibuni sana. It's been a while. It's been a whole 6 months. The last time we were here was in December. December is the last time that we performed our online comedy show. Kwa sasa tuko tayari. I have at least a list of around 50, 60 comedians to perform to you, but right about now nitakupatia wachache ambao wako mumu humu. Kama unatupokea kutoka nje ya nchi, asante sana. If you're getting us from France, bonjour, bonjour, je m'appelle, kupe kupe kubamba, those ones, yeah. Kama unatupokea kutoka Germany, udhi nadi kama ero wamorka uyudo mayom. Thank you so much. Asante wale mnatupokea kutoka Kenya. Yes, ni mbwekse. Si mbwekse. Asante sana. These are some of the people, some of the talents I've lined up for you this evening. Starting with the one and only Mjengo Man, Odiero Santos Ordinare Budesco Miche Miche JB Masanduku, and of course the one and only Smart Joker. Asante sana. Asante sana. That's just a preamble. I have lots of them lined up for you. Kwa hivyo first things first, najitesa na mask na niko peke yangu na nimesanitize. Karibuni sana. This is QCC. A lot has happened since December last year till now. Tumekosa mengi. We've had jokes zikitupita hivi. We've had Atwoli getting a road. Dick Dick Road. It's no longer Dick Dick. It's now Atwoli Road. And then people feel like he does not deserve a road. People feel like it should be something else. Now I'm wondering, kila siku watu wanakuja wanang'oa signpost ya Atwoli. Atwoli. Wanang'oa Francis Atwoli Road. Nashindwa, what do you want? Kumbe wanataka kitu familiar. Wanataka waandikiwe kitu familiar, kitu kama Mushenzi Road. Ama barabara kama Allah, Allah, Allah Road. Allah Road. Eh? Watu wanataka vitu tofauti. A lot has happened, a lot has happened, a lot has happened. What happened between December and now cannot be covered kwa dakika ambazo tuko nazo. So let me take you to something that just quished. Hiyo ni last week, last week but one, last week, last week but one. Vasha Safari Rally. After 19 years, Safari Rally came back. Eh? Safari World Safari Rally came back. Vijana wa Subaru, kazi yetu inakuanga ni nini? Kwa sababu wenye wako kwa race ya Safari Rally ni wazungu watupu. Hakuna watu hapa ndani. You know, I remember Safari Rally when it had Patrick Njiru, Jonathan Toroitich arap Moi, somebody Schumacher, kulikuwa na mandugu wengine, najaribu kumbuka majina zao asikuje, Juha Kankkunen, Akia Ngawa Ngawa, majina zingine zimepotea. Right now, wenye wanapita tu ni John Wilkins, Sir Henry, nani nani. What do we do? They are coming from abroad to come rally here. What are we doing here? We are the spectators. Jamani. Anyway, so Vasha happened. Everyone was told Safari Rally, the best viewing point ni wapi? Naivasha. Wacha Subaru boys watoke. Naivasha, barabara ukionyeshwa, this is a still photo of the road. The road. A still photo of barabara to Naivasha. All right? Now, if you thought the still photo inashtua, haijakushtua. Everybody, led by the President of the Republic, his elder brother, Father, sijui nani nani, wote, Vasha. Sema traffic. Sema traffic. Sema traffic. This was traffic Taking you to Naivasha. Hii ni traffic inakupeleka Naivasha. Eh? Hii ni traffic inakupeleka Naivasha. This is everyone, everyone. World Rally Safari Rally was not marketed by anyone. It was marketed by you and me on social media. Everyone. Safari Rally, Safari Rally, Safari Rally. Yeah? Now, as Safari Rally, as you are going to Naivasha, kuona Safari Rally, the rally cars are also in traffic on the same road. So, the people we are supposed to view when we're in Naivasha are stuck with us in the same traffic. They are trying to tell us, please, let us go so that you can view us when we are coming back. They're stuck with us. That is our nature. So before that, yeah? Before the Safari Rally, the boys, the Subaru boys, walikuwa wameingia Safaricom wakachukua M-Shwari. Vijana wa Subaru wakaingia kwa app zote za pesa. Tala, Branch, nitajia ingine. Tala Branch, gani sijawahi kukopa. Zenka. Tala Branch, unaona wenye wanataja vitu wenye wanakopanga. Mtu anataja yenye anatumianga. Tala, Branch, Zenka, M-Shwari, Okash. Hey, hiyo pia iko. Jamani, mmeteseka hii Nairobi. Kila mtu wa Subaru alikuwa ameshakopesha, alafu anaenda na withdraw zote, alafu anaingia nayo kwa Subaru yake, alafu anahakikisha unacheza na video so that the babes, the Nairobi babes can see what is happening. This is a Subaru boy ndani ya gari yake, amerelax tu, anaacha vitu zijitongoze, akuji na mdomo ati oh baby oh you watch it and decide if you are coming with me or not. You can see the bundles, eh? The bundles, it's 2 or 3 bundles. It's 2 bundles, right? This should be 2 bundles. No, that's like 200,000 shillings. If it was a white person with that money, that money would have fitted in a fist. Kwa sababu ni dollars kama 10 tu. Ni papers 10, $100 time. So see, our boys are now in Naivasha. Naivasha ni kurusha roho. Naivasha ni kurusha roho. Naivasha ni pewa pewa. Naivasha ni turushe turushe. Watu wanalala kwa tent. Tent. You go to the washroom kukojoa. On your way back, you can't remember your tent. Now you are, hey, you know, tent zote zinafanana. Halafu kama umeshatumia kakitu, watu wote wanafanana. Anyone with a skirt looks familiar. You came with a skirt wearer. So unashindwa nilikuwa kwa tent gani? Now you are there, unagonga gonga tent yenye haina mtu. Hiyo ndio yako. Ama yenye iko na mtu mmoja. Unaingia ndani. Nakwambia ile kaswende imetoka Naivasha. Ile kaswende inataka kutibiwa hii wiki. Ile marriages inataka kuvunjika kwa sababu umeletea mama ugonjwa. You wait and see. So some ladies went to Naivasha with men, with a Subaru boy. A Subaru boy that you've just met. Remember, you are not allowed to go to Naivasha na mtu wako. It's a cardinal rule. Don't go with your own person. Take someone's person to Naivasha. Let your person remain in Nairobi safe. So the person's person, you want to use it to the maximum. So some people went to Naivasha, having withdrawn 20,000 shillings. You are there. Unaikunywa.
Una realize you're competing with people who withdrew 200,000. So your 20,000 is done within the first 6 hours because Aboti is going for 10,000. As you are buying the second one, the lady that you took is still sober. Hey, kwani we are not drinking? We are not drinking, really. And your money is gone, kaput. So some of these ladies had to go to the nearby villages kupata msaada wa kitu ya kukuharakishia kwa kichwa, kachang'aa, kabusa, ama kama si hiyo unaingia kwa Wines and Spirit yenye kila kitu. Kuna pombe mpaka inauzwa nusu, inaitwa kata, inaitwa kata, inaitwa nusu, kibao nusu. Ikiwa full ni 200, ikiwa nusu ni 100. Unakatiwa nusu, unaulizwa kama utaikunywa kwa glass ama kwa chupa. So they drank because the person who took you there has gone missing. Ulienda na Subaru, you are coming back to Nairobi na Molo Line na 2NK Sacco. This is called the aftermath. This is just one of the ladies. This is just one of the ladies who was left by the owner, the temporary owner. And then Good Samaritans had to come and rescue. So I don't know. Some people say she was rescued by NYS and taken somewhere. Some people say that some Subaru boys. You know, we have Subaru and Subaru. So some Subaru boys rescued her to the nearby places so that she can go and recuperate, recuperate, recuperate. Vasha imetuonyesha mambo. Let's go straight to comedy now, ladies and gentlemen. Let's go straight to comedy. Let's bring you some of the teams that are in this building right now. You're joining us live from wherever you are. You're joining us live on Jalango TV, on Mulamwah's Facebook page, and on Quarantine Comedy Club, QCC, 254 QCC Facebook page. Wherever you're joining us from, kama ni platform gani ile, kindly go to the comment section. Go to the comment section and tell us unatuona ukiwa wapi. I'll be reading a few of those in just a few, and who knows, maybe, just maybe, I will be throwing a few giveaways to you in just a few. To start us off, let's now get some comedy. To start us off, allow me to invite a friend who has been here forever and ever. We need to be safe here. This is sanitizer. Leo ni kusanitize, kusanitize, kusanitize. Kama mwenye channel ni kusanitize, all right? Kwa sababu it's not sponsored, tumetoa jina ya lebo ya mwenye kuileta. Velvex hatutawapatia mileage ya bure. Your name is not here until you sponsor us. So Velvex, we may use you if you sponsor us. Okay? You can see us now. All right, so the first comedian coming on stage is a gentleman who's risen from humble beginnings in this industry. Came from Ushago straight to Nairobi for greener pastures. Nothing is green in his life except the apron he wears. Please help me welcome on stage the first comedian tonight, the one and only Mtu wa Mjengo, Odiero. Odiero, ladies and gentlemen. Odiero. Let me sanitize you first.
Yes, sanitize, sanitize, sanitize.
Sanitize, sanitize, sanitize your microphone.
Oh.
Wewe unafikiria nini wewe? What are you doing with the head? No, ifinyiki.
Eh? Ushai lala njaa mpaka unajiuliza ama nilizaliwa nikiwa muhindi nikaibwa.
It's not a
Ikifika mahali and I can see Misungu, hello.
Unajua ukiwa na pesa unaweza kwa
If somebody come to your country, just give them gun salute, don't give loan.
this thing kwa channel yangu.
Gun salute only. Only gun salute.
It is not easy.
Doro amemfanya bigger than life.
People are suffering. Corona imekuja ikapiga watu. Eh? Corona imekuja. Saa hii kila kitu ni curfew, curfew, curfew.
Huyu tumpeleka street bila story. Huyu Odina story so that wewe ukuje kupata story.
Na sisi curfew. Corona gani inatembea usiku? Kwani corona ni mchawi? Kama ni mchawi siasikwe. Thank you so much. It pains me a lot.
Hey! Asante sana. That was Odiero, the only gentleman who is still, sorry, the only Luo who is still suffering in Nairobi. The rest of us, we are okay. I am not suffering. I am not struggling. I do this as a hobby.
Ngoja umeniglorify mpaka umenileta hapa.
I don't expect to get paid.
Nipe hiyo energy ya kumaliza show.
I am rich in thoughts and in my heart. Producers, please don't take some joke seriously. Pay me. Guys, thank you so much. We are still live on Mulamwah's Facebook page, on Quarantine Comedy Club's Facebook page, and on Jalango TV. Thank you so much for finding time to tune in. Sanitize, sanitize, sanitize. Mahali yote yenye uko. Right about now, I'm bringing in a gentleman who comes from the Eastlands ya Nairobi, na anatoka sehemu ya shida kabisa ya Nairobi. Wakati tulikuwa na shida ya kunguni huko, wakati ambayo wezi wanatokea huwa wanaanzia huko. Wakati ambayo lugha yoyote inakuja, lugha mbaya, lugha ambayo hauhitaji kutumia mahali yoyote, vitu kama mbwekse inaanzia huko kwao. Please help me one welcome on stage a gentleman you won't understand much about because the things he'll be saying are known to him, his family, and his village mates. This is the one and only Santos Ordinary. Santos Ordinary. Kenya amevaa yote mbili.
Nakufa sana.
Kenya amevaa saizi, it's actually his Sunday best. He's dressed the best way he knows how. How are you, my brother?
Niko tifini. Alafu wewe nasikia ukiongea mambo ya watu wa Eastlando sana.
No, no, no. Eastlando nawapenda.
Kwani wewe ni wa Eastlando?
Hapana, nawapenda.
Brother, wacha watu wa Eastlando waongee mambo ya Eastlando, sawa?
Hata ni vile nilikuwa najibu vile nimeulizwa.
Ambia serikali kupatie kazi.
Nilikuwa nasema vile
Ambia tutakufinya nko. Oya, babu. Ai, kesho mzinga. Ni aje? Nyinyi ndo naambia ni aje? Rada. Hivyo vile mmesikia, si ati nini ama nini, ama mnafikiria ati ni nini ama nini. Hebu ambie mtu amekaa kando yako, si ati nini ama nini. Ama hata yeye anafikiria ati ni nini ama nini. Acha niwaambie, si ati nini ama nini. Sawa sawa. Mimi kama mnijui, mimi ni chali wa Oyole. Na ningependa kuambia hivi, vijana wote wa Oyole, hata si tulikuwa Naivasha, siwezi wadanganya.
Yes.
Sisi na nakwambia tulikuwa imeshika watu wangu, tukienda Naivasha sisi tuliona hatuwezi afford Subaru, unaona? Sasa tukachanga doza mat. Wewe unadhani watu walikuwa wametoa doa aje watu wangu? Akina Jonte wametoa punch, akina Mwaso wametoa madhao, tulikuwa na madoo hivi.
Nikuje, but kama nataka nikumtaje.
Naivasha tufike mtu wangu Naivasha. Kayole mzima manzee tulienjoy Naivasha.
So that the show can at least get viewership and hey.
Wacheni wa show. Na sasa mademu.
Mnasema nini? Masupa brother, mangwetes walikuwa hapo.
Yes, sasa hapo ndio unasema that can attract investors.
Nini? Unasikia?
Guys, if you want to partner with us.
Sisi maboi wa Kayole tukienda Naivasha, tulikuwa tunaenda hadi na maseleb.
So wewe ndio unaleta investors. Tunapiga story ya nani kwa hii? Ya Jamal.
Mi kwanza hadi nishapigia hadi Vera simu.
We just do one story.
Vera ashiki. Na tunaenda Naivasha manze. Ah. Nini? Nimepigia Shakila. Lakini Shakila alikuwa ameniblock. Juu alikuwa ashafika Naivasha kwa tent, ashaanza job.
So lazima pia una invitiwa na nini?
Unaona?
Hiyo ndio yetu ya English. Tuite Budesco.
Naivasha mimi nakwambia.
The name is Budesco. That's the boys name.
Sasa hiyo mat tukienda tulikuwa tumeifunga debe.
Kadesco.
Mnasikia kufunga mat debe rege huko ni kuzitoka tuzikwende, tuende sisi yao sisi yao sisi mpaka kwa flyover. Gari kapata pancha. Akina Jemo ndo mafundi wa kabireta walishuka. Nini? Nini? Tunafika Naivasha brother.
Ya Jamal. Hiyo yako? No, ya Jamal.
Ndo nawaambiaje?
Alafu hiyo yako.
Mnaona ukiwa Eastlando na unakulanga mogoka, inaweza kupeleka Naivasha na ikurudishe na umekaa tu hapo hapo.
Tunamaliza mimi ya Jamal inaisha mahali Shakira anakuja hapa, she's ready to be third wife juu Amber Ray anapeleka ule mwingine huyo kwa
Na si tafadhali, si tafadhali. Sasa pia huko tulikuwa na wasupa.
Si ndio vita ililetwa na ndege. Amber Ray alikuja na bwanake, kufika nyumbani akakuta ndege imedaidi kwa mlango.
Hawa wasupa tunawaitanga mashebede. Hebu sema mashebede. Bas, mashebede walikuwa wameiva mtu wangu wewe.
Akasema huyu akishaingia now we relax.
Mashebede. Ah. Sasa unajua mashebede ni wale wademu wanakuanga wapoa.
Doro peke yake na masuala ya afya manini,
Unaona? Lakini akitoka kufanyiwa manicure ama pedicure utajua ujui.
lazima tulabe mahali na ruhusu.
Unajua kama hajaenda anatembeanga tu normal hivi. Unacheki?
We must lamba the hand that feeds us.
Lakini upate ametoka salon, walking style isha change, aanza kutembea hivi.
Una switch off
Mimi nakwambia ukipatana na yeye
No, kwako ndio una switch off.
usijaribu kuassume hizo vidole zake. Unaweza hata dungua macho. Santos rada. Rada. Hata mwambie msupa jo. Ah, hizo kucha zako ziko best. Oh, kumbe ulikuwa unajua, nilikuwa nadhani haucheki. Sawa. Aya, down.
Leo
Ah, pigeni mashebede makofi jo. Mashebede watu wangu, mashebe.
unapika umeweka on.
Kitu napendeanga nao mashebede. Hii sasa ni kitu real yani. Kitu napendeanga nao mashebede. Ni yule mde mwenyewe anaweza jitolea kuweka kijana kama mimi for example. Anaweza jitolea kuweka kijana mpaka alipie kijana rent, ampe mpaka manguo za kudunga, ambaye mpaka food za kusosi. Lakini kijana wa mtaani ni nani? Bado anaambia msupa huyu ati yenyewe baby, nikapata wasupa kama wewe wanne. Wanne. Anaweza kuwa nimeomoka. Kuomoka. Na naambia this is very honest. Hapo acha niongee kingoso. This is very honest. Naonanga huko mtaani mimi ndio nafaa kukuwa leader.
Basi zile kamera sasa ni mbaya.
Juu direction ya mavijana wa mtaa naonanga ni kama ni misdirection.
Mapicha.
Unaona? Mtu anaweza kuja kukuamsha asubuhi 5. Emergency. Lakini ni emergency ya ujinga mbaya. Sasa tusioya ya amka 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 amka. Ah! Unaona jana? Ah, nimekunywa. Nimekunywa haina si? Nimekunywa mabia, nimekunywa makali, nimekunywa madanje. Kitu sijafanya, sijakula.
But you still right, do right poetry.
Ah, brother. Ah, brother. Ile njaa nasikia saa hii naweza kula mpaka story. Very useless. Stupid. Unajua mtaani nawaambia hii kitu real. I
Tuipige sasa
should be elected as a leader of ghetto youths.
Sasa hivi naingiza Mulamwah.
Because ile direction wanaenda naonanga wendi fiti.
Alafu tunaingiza Kades.
Kama unajua mtaani hakuna kitu inasifiwa kama uwizi. Ah, uwizi inasifiwa mtu wangu.
Kadosco.
Ugondi? Ai, kuwapona, kuwachai. Hey! Wanasikia mpaka ukiibiwa simu pekee, watu wanakudharau. Umeibiwa tenje?
Simu moja, wewe ni mjinga. Huyo mtu amekuibia. Huyo ni beste yako, ni beste yako, ni beste yako. Lakini hebu jaribu kuibiwa. Jaribu kuibiwa mtaani. Sijui kama tuko pamoja. Watu wa. Jaribu kuibiwa mtaani. Pigwa, umeenda hosi, uko ICU, mpaka unaongezewa maji. Watu wana celebrate. Ah, hiyo ni fiti jo. Hao watu walimfinya. Hao ni wagondi. Hao ni wagondi brother. Hao ni wagondi. Na before nisahau, kuna vile pia vijana wa mtaa huko wamedharau waheshimiwa sana. Waheshi. Waheshi ni area member of parliament. Tunamuitanga mheshi. Sasa ni waheshi wakiwa wengi. Vijana wa mtaa siku hizi ndio mimi nataka nikuwe kiongozi. Wanatukana waheshi mbaya sana. Huyu mheshimiwa wetu huyu material sana ufala huyu. Nini? Mheshimiwa mgani anaweza kuja mtaani na akose kuongea na mavijana? Anaongea na wamadha. Anaongea na wamadha. Mavijana tukaerada. Tukaerada. Wamadha wanakula vitu za mavijana. Na unasikia amesapotiwa hapo. Ni ukweli jo, ngojo tatu bora. Utiaji, utiaji. Ila nawaambia I should be a leader for ghetto youths. Unaona? Yaani mheshimiwa anakuja mtaani alafu anaongea na wamadha. Alafu unajua anawafanyia nini? Anawabaia tei. Anawabaia tei.
Channel marga
Na sisi mavijana tunapewa kondom za shua. Huyo mweshi nakuambia fala sana huyo mweshi. Na pia wabedhe nikiwaambia kuna warasta tunakuwaga nao mtaani. Wamechachisha, wamechachisha. Tunawaitanga Bobo Asanti.
zina tuna
Si Bobo Shanti, Bobo Asanti.
nugget.
Kwa sababu wanakuanga na information ya reggae but inakuanga misinformation. Ndio maana nawaambiaje watu wangu, inafaa mnichague mimi nikuwe leader, juu mimi nao niko rada. Mnapata? Tumepatana na Bobo Asanti, namwambia hey, Bobo, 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 excuse Bobo, Bobo. Nakuulizaje? Rasta. Rasta ni nini? Rasta ni nani? Unasikia Bobo, ah. Asante sana my lord. Rasta. Rasta ni Jah. Rasta ni Jah brother. Rasta ni Jah. Ile time we una understand Rasta ana overstand.
Nimependa hiyo kitu amesema. Yote inarekodiwa.
Na ile time una rate Rasta man ana overrate.
Kurekod. So recording yote
Na anaweza ku underrate. Juu sisi tunataka information, si atu wazi Bobo, wazi Bobo, wazi Bobo, wazi Bobo, Bobo wazi. Bobo sasa tunaulizaje? Reggae. Reggae ilianzaje Bobo? Sikizeni vile reggae ilianza na warasta. Reggae ilianzaje Bobo? Bobo tuambia reggae ilikuwa ni gift kutoka kwa Jah akapea mankind, lakini aliweka kwa bird, douche bird.
oh, hiyo ndio ya kwanza. Umetoka Kitale ndio hata mimi unaniambia hata mimi
Na unajua before them days man alikuwa ana walk on four limbs.
kwa mauaji ya ndege. Kitale kuna unasema inaitwa nini? Ndege limeland hapo, inaitwa Safari Link and it stopped landing there.
Man alikuwa anatembea hivi. Anatuconfirm ni ukweli rasta. Si tu ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli Bobo, asanti. Lakini sasa bird ikiwa juu ya tree ikaanza kuimba reggae tune.
Sasa alafu nakumbuka nilikuwa nimeshasema talented comedian. Naambia nimesikia hapa ukisema least talented na nimeletwa hapa kwa sababu ya
Sasa man akiwa anatembea akasikia hiyo tune, reggae tune, na man akaanza kuifuata hiyo reggae tune. Unaona? Alafu bird ilikuwa ina jump from one tree to another in the garden of weed. Unaona? Bird. Na Rastaman ni nani?
Alikuwa anaifuata. Ndio nawaambiaje watu wangu, walking style haikukuwa walking style, ilikuwa ni dancing style ya reggae. Ladies and gentlemen, I go by the name Santos Ordinary. Thank you for your time.
Santos Ordinary! Santos Ordinary. Ladies and gentlemen, Santos Ordinary. Asante sana. I believe you now believe what I told you. Mtu wa Eastlando ni mtu wa Eastlando. They were also in Naivasha, not to watch the Safari Rally, not to view. No, no, they were just in Naivasha. If you're watching us and you are in Naivasha, thank your God. They were in Naivasha. And actually, this is the most polite person from Kayole. Of them all, this is the coolest now. Now you should meet Onyira Star. Onyira Star. Sanitize, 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 sanitize. We are live. We are coming to you live from Nairobi. Thanks to Hill Park Hotel for accommodating us. Hill Park Hotel is located at Upper Hill, just next to NTSA. Mahali ukishikwa kama umekunywa pombe, ufulize, unaletwa. Hapo ndio mahali Hill Park Hotel is located. Hill Park Hotel is one of the finest, finest hotels in Nairobi. It's actually, I think, 2 kilometers, a kilometer and a half away from the CBD. Comfortable view of the city. Come and enjoy ample parking, great gym, great prices za bei ya vyakula na drinks. Come and enjoy good accommodation. Imagine having a room at as low as 8,000 bob per night for you and your person. Super good, super good, super good. Kindly come and pay a visit to Hill Park Hotel. I'll be telling you about an event that will be happening at Hill Park Hotel tomorrow, Saturday, 3rd July 2021. But before that, allow me to invite a gentleman that I'll be working with today. He will be my co-host for tonight. He is known for many things. Apart from eating, he's also known for his enthusiasm on bikes. Please don't scare me say bike and then you think of bike. You know, vroom and it's big and it's no, no, no. These ones that people are hit with on the roads. His is at 25,000. His is at 25,000 na ukibagain, ukienda Githurai unaipata na 15,000. Those are the ones he has. He has like 100 of those. Why not just sell them and buy one proper bike? Anyway, tomato, tomato is sugar, you know, let me not get into it. Allow me to introduce to you a gentleman who is a father to be, pure evidence that he participated in some things without using some things. I hope I've been a bit careful. The results will be coming out in 4 months' time, but it's already evident. Allow me to invite a friend. This is the least talented comedian alive. But he has to earn a living, so I will invite him to be my co-host for tonight. Ladies and gentlemen, please help me welcome the one and only Mulamwah. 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 Weka hii hapa. Karibu sana Nairobi. Asante sana. Sanitize the microphone. Sanitize.
Don't think otherwise. I don't normally do this. It's because of Corona that's why
Yeah.
I have to sanitize the whole thing.
Yeah.
You see? It's
So, Unajua vile umesema I don't normally do this.
Yes.
You sound like a lady who's come to your house for the first time and she says that, and you know what she means. I normally don't do this on the first date.
Oh, the first date.
And you know very well how it will go down. My brother, karibu sana.
When you Asante. Nimesikia I heard you say something mbaya sana. That I'm the least talented comedian.
Kuhusu nini? Ah, no.
Do you know why I'm here?
To the slip of the tongue.
Do you know why I'm here?
No.
The directors of this show wanted it to be at least funny.
Eh?
So they looked at you and said, let's add him Mulamwah so that the show can have hype. You see? At least my face can attract investors. Ndio maana haungepiga peke yako, wakaniita hapa.
So wewe umekuja kwa sababu
I've brought brains to the show now. You know, right now my brain is IQ iko juu, yako iko chini kidogo. Did you learn osmosis?
Yes.
Right now you are benefiting because knowledge comes from a region of high concentration to... You are getting me, right? So be happy that I'm here. At least investors will now start coming in.
It's okay. Let's go on with the show. You are in Kitale.
Yeah.
Umetoka jana ama leo? Umesafiri usiku?
Nimetoka leo kitu saa 9 flight. Si unajua siku hizi vitu ni
Don't make me laugh in my mother tongue. Flight.
Otos.
Flight from Kitale.
Today I climbed a plane to this place.
You did what?
I climbed a plane. So you think
From Kitale. From Kitale. Mumetoa wapi? Unatoka wapi? Unatoa wapi?
sio
Ndege Kitale, Kitale.
Kitale tuko na ndege aina mingi, tuko mpaka na kuku zingine tunakula. Ndege ziko aina mingi, sio kila mahali tumepanda mahindi. Kuna airstrip mahali fulani inaitwa Kambi Miwa.
Oh yeah.
Kambi Miwa.
Yes, that's true.
Yes.
That's true. But there used to be only one flight flying to Kitale, the airstrip, Kambi Miwa, ilikuwa inaitwa Safari Link, and they no longer fly to Kitale.
Yes.
So umekuja na ndege gani?
Kwani unafikiri link ni moja? Links ziko mingi, you can climb any link you want. Ndege zinakuja huku each and every time. So msitudharau watu wa Kitale. In fact, half of pilots come from that side of Kenya.
Kitale.
Yes.
Pilots.
Very good at navigation.
Ama umesema craft is craft, witchcraft, aircraft, bora is a craft.
Kuepa. Yeah.
Ndio.
Witchcraft tumeachia watu wa ndege na nyoka. Mnajua mahali wanatoka.
Karibu sana Nairobi.
Thank you so much.
A lot has happened. A lot has happened.
Yeah, vitu mingi sana.
Last week, ni last week, but this week.
Yes.
This week, today is Friday.
Nini ili happen? Yeah.
Let me give you one of the dramas that happened, my brother.
What happened?
This week, there is a gentleman who is trying to get to Nganene, to Akuku Dangers.
What?
Akuku Dangers si huyu wetu, babu yake.
Oho. Babu yake master.
Anajaribu kuendea masters level. Anaoa kuoa. Kila mwezi anaongeza bibi.
Nani huyu?
He's called Jamal.
Jamal.
Yeah, Jamal is a chairman wa Matatu Saccos in his city.
Inakuanga na chairman.
Hey, you need to be organized, yeah?
Oh. Oh.
So he has a matatu fleet, nini nini. His wife anaitwa Amira.
Amira kio.
That's the first, no. It's one name. Put it together.
Amira.
Yes.
Okay, Amira.
Yeah.
That's the wife.
Ndio.
Nilikuwa nafikiri anajiangalia kwa kioo.
Hapana, a beautiful lady, Mwarabu.
Okay.
All right? No, Msomali, Somali.
Msomali.
Beautiful, laid back, nini, you know, wife material kabisa. You look at her, you see wife material. If someone was to tell you, look for wife material, you'll point at that one.
Yes. Amira.
Yes. And then the gentleman went and brought in another one.
Mwingine tena.
Anaitwa Amber Ray, drama queen, from the streets of Nairobi, from the villages of Ukambani.
Amber Ray. Drama queen. Street gani? Okay.
Akakuja drama queen.
Drama queen mwenye Amber Ray.
Akiamka ni kamera, yes. Akiamka ni kamera, akiamka ni Instagram, akitembea ni kila kitu, life yote iko recorded.
Kutesa kutesa.
Sasa juzi Amber Ray has come home, they live in Syokimau, has come home with a husband.
What happened?
She's wife number?
2A.
No.
Number 2.
Hii hadithi ni yako ama ni yangu? Wamekuja na bwana yake. Kufika nyumbani kwa parking, outside the door, a dead bird. Not plane. Ndege aliyekufa.
Ndege.
Sio ndege.
Ndege mnyama amekufa, ametupwa wapi?
Kwa mlangoni.
Kwa mlango. Walolo. Unajua wife number 1A anaishi pale. Wife number B, that's Amber Ray, anaishi hapa. Pale ni kwa nani?
Opposite.
Amira.
Amira.
Hapa ni kwa nani?
Amber Ray.
Dakika moja mdomo imeshatoa matusi. Matusi anatukana yule. Umeua ndege, umekuja kutupa kwa mlango yangu. Sasa ni drama. Ule mama naye anarusha, huyu anarusha, ule anarusha, alafu kila mtu alikuwa na
Huyu anarusha. Na jamaa ako wapi saa hii?
Jamal is just somewhere in between, anangoja mwenye atashinda aende alale kwake. So Amber Ray ako na mashabiki kwa nyumba wa kumchocha.
Mafans.
Amira ako na mashabiki kwa nyumba wa kumchocha, mafans ya.
Kwa ground sasa.
Ukisema umbwa anaongezea gunia.
Mwitu. Oh.
Ukisema paka anaongezea, nipatie jina mnyama mwingine.
Paka shume.
Paka, you know those, eh? So there's a lady.
Yes.
There's a lady who is known to have used remote for not just controlling the TV.
Yeah.
She has done other things with the remote.
She comes from a remote village. That's why. Anyways.
Hey, these are the jokes you said they brought you to do. So, that lady is called...
So you are watching her live. Okay, just continue.
So this lady is called Shakira.
Shakila.
Shakira.
Okay.
Ra, ra.
Ra.
Like ra. Vijana ria.
What happened?
Wamama ria. So Shakira used to be in this thing of Eric Omondi. This thing Eric Omondi was having, where he was kissing everything that is breathing.
The wife material.
You know it, yeah?
I know it was the wife material.
Okay, it was something.
Yeah.
Yeah? Ile yenye ilifanya akashikwa.
Wife material. Yeah.
Shakira was in that one. So Shakira now amejitokelezea, amesema anataka Jamal amuoe, akuwe wife number.
Yes. 3.
Now can you imagine drama in that house? Because Shakira is ratchet. Shakira can wipe the floor with you. Amber Ray
Yes.
can, but she still, as in Shakira and Amber Ray wakiwekwa pamoja, Amber Ray is in primary.
Primary.
Shakira is graduating.
Graduate anatoka.
Ako fourth year university.
Anaekewa marks za kati za mwisho atoke.
Ya kumaliza. And then the wife, the first wife anaitwa Amira.
Amira
Amira is now in kindergarten.
ndio anaanza.
If they were to be brought together, these three, I can call them the good, the bad, and the ugly.
By the way, ladies and gentlemen, opinions from Otoyo are not for the show. They are his personal opinions.
Wenye mnatutazama mkiwa nyumbani, it was just jokes. I did not mean it. They are good people. Nobody there is the good or the bad or the ugly.
The bad.
If anyone would like to sue anyone, please sue the rest.
No. I should not be sued. Those are your personal opinions.
I refuse opinion or personal. I am no longer. I was not responsible for what I said.
But I have a question, Otoyo.
Yes.
Wewe ukitoka kazini, ukuje upate ndege kwa mlango, mbona ukasirike?
Yes.
This is food.
No, it's dead, you know.
Why don't you cook it?
No, it's already dead.
Yeah, you can't eat a live one, of course. You have to kill it.
No, it's best. Okay, it's hard. Okay. Hey. It's okay when you slaughter it on your own. When you kill it, when you kill your own animal.
Okay, sawa sawa. Ladies and gentlemen, kuna hii katabia fulani watu wako nayo.
Yes. Aha.
For example, bahati mbaya umepoteza mtu kwenyu.
Ndio. Ndio.
Sijui mbona watu huko upande ya kwetu badala watupe simu ya marehemu bado wanabaki nayo.
So mtu wenye amefariki, what happens?
Ndio. Bado unachukua simu yake, unaweka password, unaendelea kutumia.
No, see, the fella died na simu ilikuwa haijaisha moto.
Hapana.
Sasa utajulisha watu waje kuhusu kifo yake?
Otoyo, marehemu akikufa tupeni simu yake, ameenda na vitu yake yote. Kwa vile sasa usiku umekaa hivi, unaona marehemu anatype kwa group ati kesho cabbage zinaingia saa 4.
Hapana.
Wewe utalala, kama ni utalala.
Umesema aliyekufa ni Otoyo.
Otoyo.
Na Otoyo unamuona kwa WhatsApp group yenyu.
Umemsave, alikuwa rafiki yako.
You can see him kwa WhatsApp group.
Ako hapo.
Kesho tunakutana tena.
Tunakutana tena tupange vile nitatoka.
Sasa haujui kama Otoyo anaongelesha akiwa ama
Mocha ama mbinguni, huwezi jua ako wapi. So ladies and gentlemen, tafadhali ukipoteza mtu please tupa simu yake kabisa.
all right. Kabisa. Kabisa.
Mnatushutua usiku, that's a total night utalala. You can't.
Let's move on with some more comedy now, right?
Yeah man.
Unatuletea nani?
Of course, this gentleman has been trending for the better part of last week na ile wiki ingine.
Yes.
Alifanya clip fulani akasema anafanya kazi town ya kuonyeshana direction. If you are lost unampea 10 bob anakuonyesha. Ukitaka kwenda OTC
The gentleman who was at Kencom with a hey.
kabisa. Placard, we call it a placard.
No, that was not a placard. It was a carton. It was a carton yenye ameandika.
What?
Let me tell you where a placard begins. A placard begins from a manila paper. But getting a carton, umeenda kwa duka, unachukua carton yenye imemaliziwa mafuta, that is not a placard.
Mbona umeongelea tu mafuta? Anyway, continue. That was a very specific.
There's some words that...
Otoyo kuna carton mingi.
Okay, so the gentleman is the one who did that last thing.
Yeah, who did that thing? And it really trended. He's a very good comedian and it's the next big thing.
So, ladies and gentlemen, inviting on stage for the very first time.
One and only Kadusko.
Hey, wait, sanitize, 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 sanitize hiyo.
Karibu, karibu. Sanitize, sanitize, sanitize. Sanitize. Kadusko, ladies and gentlemen, the stage is yours.
Asante.
Welcome, sir.
Thank you, thank you, thank you. Habari zenyu? Mko poa? Zeni kwanza tuweke hii barakoa hapa hivi. Eh? Kwanza tupokeeni salamu ya handshake, inaitangwa handshake ya hewa. Nisalimie tafadhali, just shake my hands.
Nizimishe.
Thank you.
Uzimishe.
Nisalimie salamu ya handshake, asante.
Sorry.
Na ni kama kuna mkamba, kuna mtu amekataa na hii mkono, sijui ni nani ameachilia finally. Ameachilia finally. By the way, I'm very happy to be here. Na pia na thank God, si ndio? Kwanza tupigieni Mungu makofi kwa kutuwezesha tufikie hapa siku ya leo. Okay, thank you. But then nimekam kurealize hakunanga kitu mbaya kama uchelewe pale unafaa kuenda. And the worst thing ni ati ukuwa umechelewa na bado hujatoka kwa nyumba, bado ndio unajiprepare. Then mtu akupigia simu akuulize, "Oya cheki ni aje, umefika wapi?" Hapo ndio unabidingi umecheza kama umemwambia, "Asi niko hapa kwa gari na kam. Nipatie dakika 20, I will be there in the next 20 minutes." So ukishamwambia hivyo inabidingi uweze kujitayarisha haraka. Na kunanga kitu mbaya kama kujitayarisha haraka, because ukijitayarisha haraka sometimes unajipata umerusha kitu kwa mfuko wenye haukuubebe. But kwa mind yako unajiambia, yes, I've carried the right thing. Si ndio? Ushajipata kwa situation. Mimi nakumbuka jana nilikuwa najitayarisha, nilikuwa najitayarisha tu haraka haraka such that instead nirushe simu kwa mfuko nikarusha remote ya TV. But sikuwa najua. Sasa ile nimetoka kwa nyumba nimeenda nikaingia gari, nikakaa na mrembo, nikaanza hapo kumkatia, nikamuitisha namba, akaniambia toa simu chukue namba. Mimi huyo ingia kwa simu napata natoa remote. But I was embarrassed. Huo dem venye aliangalia ni kama kurealize ni remote because she was not expecting nilikuwa nimebeba kitu kama hiyo. So nilisikia ameniambia, "Oh my gosh, kwani simu yako iko na buttons mingi aje? Kai, hata iko na button ya kuzoom. Hizi buttons, sorry, I mean buttons zote ni za nini kwa phone?" Okay, kani wewe unaweza mwambia nini? But my brother ndiye ashajipata kwa the worst situation kama hiyo. By the way, yake ilikuwanga very worse because brother yangu anakuanga choir master. Sasa ilikuwanga on Sunday, alikuwa amechelewa. So nile anajitayarisha haraka haraka ndiye atoke. So katika ile harakati ya kujitayarisha, instead arushe handkerchief kwa mfuko, akarusha boxer. But hakuwa anajua. So nile ameenda kanisa anaimbisha praise and worship. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa. Ikafika pale akaanza kuimbisha ile wimbo ya bendera yake Yesu sasa inapepea. And you know ukiimba hiyo wimbo unatoa kenye uko nao kwa mfuko kama handkerchief unaanza kupeperusha. So brother yangu alitoa boxer, hakuwa anajua ni boxer. He thought ni handkerchief, akaanza bendera yake Yesu sasa inapepea, pepea. Sasa watu wanaangalia wanashindwa, ai, ile kweli ni bendera yake Yesu? Hai, kwani Yesu alikuwa na bendera za aina mingi aje? Ile ni bendera yake Yesu? Hai, Mama Kimani, ile ni bendera yake Yesu? Hapana, hapa ile sidhani ni bendera yake Yesu. Hey, ile ni bendera ya parts gani za ulimwengu?
Ile si bendera ya private parts. Ni hiyo Mama Kimani. So brother yangu ameendelea bendera yake Yesu. Na shetani anakuanga mbaya. Because time alikuwa anazungusha hiyo boxer, kibahati mbaya kakaponyoka shui. Kakapepea, ikapita kichwa ya chairman wa kanisa, ikapita kichwa ya secretary, ikaenda kwa kichwa ya pastor. Pastor akatoa hivi, he was like, ni nani amenitupia boxer? Nani ame... So kujitayarisha haraka haraka manze ikuangi po. Haraka haraka inanga nini? Haraka haraka inanga baraka. Hata shule tulifundishango tukaambiwa haraka haraka inanga baraka. And by the way, talking about school, sijui nini ilikuwa inasumbua msee shule, especially saa 8, sijui usingizi ilikuwa inatoka wapi. Unapata umekula vizuri, umeingia lesson za jioni, lakini ka usingizi kamekupeleka. Like me, I remember when I was in high school, kuna time nilikuwa tu nimekaa hapo nasikia kulala. So nikaambia best yangu anaitwa Kang'ethe, cheka Kang'ethe. Manze nasikia kulala, so acha nijiekelee hapa kidogo, teacher akikuja uniamushe. So nikajiekelea hapo kwa loka. Nikiwa nimelala hapo nikasikia nimeguzwa. Tong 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 tong. Nikajua obvious ni teacher ameingia kwa class na Kang'ethe anataka kuniambia niamuke. So hakuna venye ningeamka once, lazima ningeamka na ka style ndio teacher sijue nilikuwa nimelala. Na juu ilikuwanga time ya CRE, niliamka hivi. And I pray trusting and believing, hallelujah, Mungu wewe ni Mungu mkuu, upewe sifa na shukrani. Kuangalia round sioni teacher, nikauliza Kang'ethe, Kang'ethe kwani teacher yako wapi? Ah, nilikuwa nakudanganya brother, nilikuwa kudanganya lakini mwana ni mkali. Nilikuwa kudanganya brother. Yaani ungeamka hivyo. Ah, wewe ni mkali walai. Wewe ni mkali. But I could not do anything to him. And kitu kingine nilikuwa inabamba high school ni kuandikia na love letter. Kuandikia na love letter. And you know ukiandikia mtu love letter ulikuwa una expect a reply ikiwa love letter. But mimi kuna dem alinitenda. I don't know why ladies mnakuanga hivi. Yaani mimi nimeandikia dem love letter vizuri na expect a reply ikiwa love letter. But instead a reply ikiwa love letter alinitumia barua ya mchango ya harambee. Ati tukifunga shule niende kwa kutakuwa na mchango ya harambee ya kuchanga pesa za kanisa. Sijai kumbe hiyo fangini nilikatia mtoto wa pastor. I was very embarrassed manze. And I've come to realize hakuna kitu mbaya kama bangi. Bangi ni mbaya by the way. Bangi ni mbaya. Beshte yangu anaitwa Jonte, juzi alivuta bangi alafu akaenda akakaa kwa barabara. Na ilikuwa asubuhi, akakaa chini kwa barabara. Sasa polisi akapita hapo akampata amekaa. Akamwambia, "Kijana, kijana unafanya nini hapa saa hii?" Jonte akasema, "Si ofisa, nimekaa chini." Ati umekaa chini? Yaani kijana unakaa chini saa 6 ya mchana, eh? Watu kama nyinyi ndio mnafanya Kenya isonge mbele. Nyinyi ndio mnafanya Kenya isisonge mbele. Yaani unakaa, watu wengine wanaenda kufanya kazi, wewe unakaa hapa chini. Nyinyi ndio mnafanya Kenya isonge mbele. Jonte akaangalia ofisa akamwambia, yaani ofisa anataka kuniambia juu nimekaa hapa chini, mimi ndio nafanya Kenya isonge mbele. Halafu Jonte akasimama, akaangalia pale alikuwa amekaa akasema, oya Kenya nimekuamkia. Unaweza endelea kusonga mbele. Ofisa, ndio ile Kenya inasonga. Thank you, that has been my time. I go by the name Kadusko. God bless you.
Gentlemen, give a round of applause again for Kadusko. Kuja bana.
Oh, mimi hapa.
Hasn't he been amazing? Wapi nduru ya Kadusko one more time? Hiyo imekuwa noma sana mazee.
Manze jo.
How is comedy taking you?
Ah, comedy manze is taking me good. And you are still growing in it. Eh?
You're still growing.
You are still growing in it, man.
Ile clip, what was going through your mind ndo ukafanya ile clip ya Tao?
Ah, okay, unajua mimi nilionanga niliona
What was going, yani nini ulikuwa unafikiria nini mpaka unataka unafungua business opportunity kama hiyo?
manze nilikuwa nimesota by the way, sikuwa na kakitu.
Kwani sasa uko nayo?
Ai, sasa niko na kakitu. Hiyo biashara nakwambia imeniinua. Hiyo biashara imeniinua. Every Monday mimi nakuanga tao nikionyesha watu direction.
Unaonyesha tu Tao peke yake ama?
Nawaonyesha tao peke yake.
So like for example, tuseme mimi nimekuja nakwambia Kadusko, nilikuwa nataka kufika OTC. Utanicharge tu 10, same na msee anataka kuvuka tu barabara.
Hapana, inalingananga. Okay, watu wenye wanaishingi ghetto hawa na wachajingi mambao, makumi, lakini kama wewe unataka kupanda gari za kuenda Ronga, hiyo ni 300.
300.
Hiyo ni 300 nayo.
Inashinda mpaka fare yenye unapanda nayo gari.
Ai, sindi, ai, direction ni muhimu because unaweza potea, unaweza enda uibiwe. Unaweza enda uibiwe.
I give up. Ladies and gentlemen, he's called Kadusko. Wanaweza kufollow aje social media?
Okay, social media platform unaweza ni follow Instagram ni Kadusko, YouTube ni Kadusko TV, and pia Facebook ni Kadusko, and continue just supporting talent manze. Juzi ni gift God ametupatia, so the moment you support us, We feel tunakuwa happy manzi.
Definitely. Definitely. We love you so much and we wish you all the best. So go follow Kadusko, and if you have not watched that clip, kimbia Instagram yake saizi ujibambe, and there is more to come. That has been Kadusko, ladies and gentlemen, and we move on with the show.
Kabisa.
Nimeona ma comments zinaingia hapa. Kevo akiwa Kakamega anasema ako locked in, show iko fiti sana. Naona Ndirangu anasema ako maeneo ya Tharaka Nithi, mahali kura hutokea, anasema ako locked in. Show inaendelea ikiwa fiti sana and tutakuwa tukiprogress hivyo hivyo, au ni aje? And now on to the next act on stage. This guy is amazing. He is a light skin. Unajua vile kupata kijana light skin ni ngumu. Wale wanakuanga na tutabia tu demdem, wale wa kufunga fridge na kiuno ati oh, you know them. This is a good example. Ladies and gentlemen, give it up for one and only Mitch the comedian. Mitch! Hey. Changamuka, nimekusifu hapa alafu kwanza chukua sanitizer hapa.
Okay, ngoja. Ngoja.
Iko wapi sanitizer? Somebody from backstage, niletee sanitizer.
Wacha nilete sanitizer nikuje kama nimechangamka. DJ behave. Nisiitwe alafu naweka ngoma 4 years later. Nonsense.
Nilikwambia ni tabia za Slay Queens. Ndakuita tena. Shika sanitizer hapo nyuma. Inafaa muelewe tu vile wanakuanga. You guys welcome so much. You are getting some Kiswahili. Mnashika sio? Ha? Ndovu ni kuu. Sema ah ah ah. Hapo ni sawa, hapo ni sawa. Wameshika, wameshika, wameshika. So we shall be translating from time to time and I hope we are together. And for the second time, ladies and gentlemen, give it up for one and only Kadusko, not Kadusko. Ah.
Wacha, wacha bro. Surely. Mpaka nilikuja nikatoka. Walisema akili ni nywele, ndio maana uko na kipara.
Sasa Join Slay Queen, wacha tukuje tena. Ladies and gentlemen, give it up for one and only Mitch the comedian. Mitch. Mimi ndo nakuosha mkono tafadhali. Alright? Naona skills uko nazo. Hapana, tusiweke kwa microphone itazima. Unatoka Ukambani hujaelewa hizi vitu.
All right, all right, all right. All right, all right. Hey bro, let me tell you for fact.
Nini?
You are the only Luhya in Kenya who is always dirty. We ni mchafu mpaka jamaa anakuona asubuhi anadhani ni jioni.
Umekuja kuongea mbaya hapa.
Sijaongea mbaya.
Lakini afadhali uchafuke mwili kushinda kuchafuka akili.
Unajaribu kusema nini juu yangu?
You have a dirty mind. Nasikianga tuko kwenyu wewe ndo unatesa.
Unasikianga aje na masikio zako zinakwanga zimefichwa na mashavu.
Sasa umeamua tu ni 10 over 10 kunitusi tu vile unataka hapa, si ndio?
Another thing, Mulamwah, when you construct a sentence, usitumiange 10, tumia 5 juu kichwa yako ni kama ile kobole ya kitambo. Inakwanga imepigwa tu makona. Makona, makona.
Umesema ati jina yako ni spelling
Mitch. Mitch.
inafaa ianze na B. Ladies and gentlemen, give it up for Mitch!
Bro, God is watching you. Hi guys, how you doing? You feeling great? I don't feel the energy. You guys are feeling great? And you know what makes me happy today? I see some white guys in the building. Hi. Where you from? Where you from? Manchester. Oh, that's nice. And you know, if there's something that I want God to bless me with, is the guts and the confidence of the white guys. You guys colonized us and then you come to our country for vacation. Eh? Ni kama mtu akuje kwenu akuweka vita alafu akuje sapa. But anyway, we are happy you're here, right? Thank you so much for being part of us. You are a very wonderful audience, okay? Thank you so much. Okay, back to the 254. Guys, how you doing? Muko sawa? You know, I know if there's something that is around the corner, the electioneering period is around the corner, right? And if there's some one guy who's going to resurface, is one and only the binomial nomenclature himself, Miguna Miguna. Now, I have one advice for Miguna. Wapi kamera ya Miguna? Ni hii ama ni hii? Ni hii. Now, Miguna, listen, if you want to come to Kenya, you know they excommunicated you. If you want to come to Kenya, usikuje direct. Go through the corners. One thing you have to do, toka Canada, Ingia Egypt. Ukitoka Egypt, relax, kula wiki. Chukua ndege ya Egypt straight kuja mpaka Uganda. Ukishuka Uganda, relax siku mbili, uingie Kenya mguu. They will not recognize you. Okay? And as an artist, I'm a big fan of Kenyan radio. 254 radio is going too far. You know, if there's some guy who really excites me, is one and only Maina. You know, Kenyans are very beautiful Monday, this Maina and King'ang'i in the morning, tuning in from everywhere you are. And you know, one thing that entices me about this guy, he has every solution to every lady living in Nairobi, and the guy is not married. But anyway, it goes without saying, you know, even the guys watching the game have many ideas than the coach himself. You know, because this guy, I was listening to him the last time, and there's a lady who called in. Maina, hello Maina. And Maina was like, I don't know why this guy is so lovely. Yes, darling. How do you understand a lady's darling when you don't have one for yourself? You know. Maina, let me tell you for a fact, like I told you before, this guy solution for every lady in Nairobi. Maina, let me tell you for a fact, bwana yangu hakufi. And I was like, wait a minute. Who has a problem of someone not dying? Maina, I have tried everything I could, but this guy is not dying. Maina, nilimwekea sumu kwa chakula, nikapata akienjoy chakula na umbwa. Maina, it didn't work. Nikamwekea sumu kwa uji ndio imchome haraka, nilipata akilamba kikombe. Maina, I'm telling you, nilimwekea mpaka kisu kwa kitanda, nilikuja nikapata akikula nayo maembe. Maina, let me tell you for a fact, I even hired thugs wa Munyonge, nilipata akikunywa na wao. Maina, this guy is not dying. And surprisingly, this guy was like, all right, darling, I understand your point. I get your misery. I want to hook you up with a hitman. And I was like, hold the... Who helps somebody to kill someone? You know, and he has a friend who, a co-host of himself, called King'ang'i. This guy, I don't know. This guy, he doesn't speak anything, and he gets paid. He gets paid. The only thing he does in that studio is just ni kusalimika tu. Before the lady calls, Maina, how are you? First of all, before I talk anything, salimia King'ang'i. That's when you hear the guy surfacing. Amesalimika. And one thing for fact, I don't understand if it's a disorder with radio hosts or anything, but these guys, I think they have some humor kind of disorder. These guys laugh when there's no joke, and they don't laugh when there's a joke. Like, for example, now listen to King'ang'i. Mulamwah. Leta kobole. Oh, sorry, kuja.
Unajua tumezoeana sana bro. We are being used to each other.
Bro, just leave alone English.
Okay. Acha niwache peke yake.
Yes.
Yes?
Oh, all right. You're not getting the jokes.
Oh. Hapo sawa?
Oh, the English is good?
Kama uko sawa, mimi niko sawa. All right.
I'm the only comedian who knows English. Me and you, Visa tomorrow? Manchester Monday? Yeah?
We, Michi unachoma.
Eh? Sichomi, naongea na Visa bro, nyamaza.
Mtu mmoja hawezi chukua visa, unachukua kisa. One.
Oh. Bro, uko na experience hii kitu hujaanza leo?
Ai, mandege nimepanda.
Oh, sorry. Oh, you are lost. Let me bring you back on track.
You are not lost, we are still here. In Hill Park. We can't allow you to get lost.
And
Don't go out. Stay here.
you know why they brought me here? They brought me here because of you, darling. I got you. Visa.
Nakwambia, huyu kijana ana translate kila kitu. Ati you know why they brought me. Ati unajua kwa nini walinileta hapa? Kina nani?
Anyway, I was talking about King'ang'i.
Yes.
Like I said before, radio hosts have a humor disorder.
Uh-huh.
These guys laugh when there's no joke, and they don't laugh when there's a joke. For instance, King'ang'i is hosting someone.
Okay.
This guy is telling him a story, and this guy laughs when there's no joke.
Okay.
Like, okay, now tell me any story you think about.
Uh-huh. Okay, let me tell you a Bible story.
Now, I'm Churchill. You are now my guests.
You know, Churchill laughs when there's no joke.
Okay, but
Okay, come on.
okay, just without the brains.
Okay.
Okay, now I'll use a Bible verse. Let's say,
Okay.
kwa jinsi.
No, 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 not that one. I just be Churchill. I'm like you're telling me a story. Like you went to the hospital.
Okay, let me tell you a story.
I tell you how these guys laugh when there's no joke. Okay, let's.
Okay, let me guess a story.
All right.
Nakwambia Churchill, kuna siku nilikuwa naenda kung'olewa meno. Kapata jamaa mwingine hapo anachoma mahindi safi. Nikaona nigongolee mistari hata tatu. Ai, nilikongoa mahindi na kuambia nilishwaga. Ndio naenda kwa punchline.
Hiyo ndio shida wanakuanga nayo. And there's some guys Gidi na Ghost. These guys laugh at anything, anything. Mpaka salamu. Now give me a call. This is the Patanisho in the morning. Give me a call. This Gideon Ghost on their morning, the breakfast show.
Hello Radio Jambo.
Yes.
Hapo ni kwa Gidi na Ghost. Nilikuwa napiga kusema Chris Santos aliniibia bibi.
Uh-huh.
Sasa huyo bibi hata hakuwa wangu pia mimi niliiba. Miss, ladies and gentlemen,
Now you can go. Go and relax.
I go and relax.
I'll call you again when there is need.
Okay.
I'll use you the way I want.
Not after the show. Just
Here. Don't be stupid.
Miss, ladies and gentlemen.
All right. Now, before I go off stage, I want to fix the nation. Tonight, we're fixing the nation. You know why? Ladies be like, hey, I can't get a man for myself. I'm doing everything I can. I can't wear makeup. I got a job. I can pay my own bills. I can pay my own rent. I really look beautiful. I have my own iPhone 12 Pro. What is wrong with men? They don't have class. Darling, just listen. It's not like men don't have class. Yes, you're beautiful. You know how to wear classy makeup. You have a job. You pay your own bills. But look at your shoe size. There is no way a normal lady can wear shoe size number 7. Come on. If you're a lady and wearing shoe size number 7, you are the man. You are the man. If you're looking for another man, I even should ask you, why are you gay? All right. You know, a normal lady should wear a shoe size number 5. All right? Number 5. Sweetheart, what is your shoe size? 4. Perfect. Shoe size, sweetheart? 5. 5. A lady should wear shoe number 5. If it goes to the extreme number 6, that is it. We carry it there. Number 7. Really? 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 Number 7? You wear number 7? You are the man. I should not be calling you sweetheart. I should be like, hey bro, what's up? There's no way, lady, you can wear shoe size number 7. And then, you know, shoe size number 7, that is so big. You know, your shoe just lacks number plate for it to be an Uber. You know, you're just an inch away to being a PSV. You need insurance. In fact, when you come to town, you need to pay some parking fee wherever you are standing. All right? And another thing with ladies, you know, let me tell you something about you ladies. When you don't get a man, just try to look into yourself. What is wrong with you? Try to find within yourself what is the problem, all right? Ladies, am I talking? Like you can get a little bit like, I can't get a man, like I said before, I can't get a man. I am beautiful, I got everything in this for me to get a man. Why a Kenyan man like this? Is this a 254 bro problem? And you know the problem is with that lady, she's wearing a ring in her toes. Yo, you're stepping on your marriage. What is wrong with you? And another thing about ladies, I don't know if it's a problem, I don't know if I should be mad about this, but you are too sensitive. I know COVID has hit everyone, but the other time I was so broke, I didn't have even bathing soap. Actually, what I had to do is bathe with my kitchen soap. And then, now, Mzungu from Manchester. This one is for the 254. You'll have to get lost because you have no option. Lazima nipige na Kiswahili.
Okay? Now, ladies, you are too sensitive. Okay, COVID imegonga kila mtu and everybody, we are so low. The other time I had to bathe using my sabuni ya kuosha ya jikoni. Nikaosha tu na sabuni ya jikoni, nikatoka kwangu vizuri, nimepiga luku, nimeingia kwa mat. And then kaslay queen kakuja kaa karibu na mimi. And then I said hi, and then she was like, hi. And then a minute later she'd be like, excuse me, conductor, mbona hii gari inanuka vyombo? And I was like, if you want to talk to me, talk to me direct. Don't go to the corners. Thank you so much, ladies and gentlemen. I love you all. They call me Mitch. Thank you so much.
Yeah. A round of applause for Mitch, the comedian.
Yeah. And
That was amazing, man.
one thing I love about this guy, he comes from a very religious tribe.
Yes. Of course.
And one thing I realize about Kenyan pastors is not like Kenyan pastors are so experienced that they use a lot of time when they are preaching. It's because those guys, they choose a word and then insist on it just for no apparent reason. Like for example, okay, which Bible verse do you know? Ya Kiswahili?
Ya Kiswahili.
Uh-huh.
Najua Yohana 16:4.
You sure? Inasemaje?
Yohana 3:16.
Uh-huh. Okay, now this is a Kenyan pastor literally amepewa 1 hour and hana content. This is a Kenyan pastor with all the time with no content. He's trying to cover up everything with anything that he has in the mind. Like for example now, all right, now kwa sababu tuko na wakati, nataka unisomee Biblia.
Naam.
Katika kitabu cha Yohana 3:16 kwa Kiswahili inasemaje? This is a Kenyan pastor trying to kill time. Yohana 3:16 inasemaje?
Kwa jinsi
Ngoja. Hiyo inasemaje?
kwa jinsi
Kwa jinsi, kwa nini?
kwa jinsi kwa jinsi
Nini? Jinsi gani?
kwa jinsi Mungu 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 hapana, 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 pastor.
Mungu nani? Nani? Ni mama yako? Ni baba yako? Ni ndugu yako? Ni beste yako? Ni jirani yako? Ni nani?
Kwa jinsi Mungu alivyoupenda,
Ngoja, alifanya nini?
alivyoupenda, hapana, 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 aliupenda.
Aliukataa? Aliutusi? Aliuachilia? Aliupaka mate? Aliufanya nini? Aliupenda nini?
Kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, ulimwengu.
Alipenda nini? Umbwa yako? Ni ng'ombe yako?
Hapana, hapana mchungaji, hapana pastor, hapana padri, hapana.
Ni bibi yako? Ni mama yako? Ni nyanya yako? Ni nani? Thank you so much, ladies and gentlemen. I love you all.
Give a round of applause to me, ladies and gentlemen. Where? I told you QCC is the place to be. Every Friday, 7 p.m., we shall be live on my Facebook page, live on Jalango TV, and live on the QCC. That's Quarantine Comedy Club. This is where you relax, mazee. Ni masaa ya quarantine saa 1, place zingine wako nyumbani, place zingine ni saa 4. This is the only place every Friday you can always tune in. Ujibambe kabisa. And remember, tuko ndani ya hoteli big sana ndani ya Kanairo, inaitwa Hill Park Hotel. Just ukipiga kona ya NTSA unaingia unatupata hapo hivyo every Friday. Maze, lineup bado ni normal huko hivyo nyuma sana, and wase wanakuja hapa kutupatia content kali. Umecheki mpaka siku hizi Kenyans wanaroroa kizungu mbaya. Mitch ameongea English yake yote hapa, hata ukimwambia hi hapo nje sidhani atajibu. Shida ya kufanya jokes na English, watu wanacheka. Shida ujui wanacheka jokes ama kizungu yako. But anyway, wazungu pia wamebambika. How are you? By the way, which states do you come from? Yeah? Ireland. Ah, hata mimi saa zingine ma weekend nakuanga Ire. We are together, we are together. But right now I'm in a poor state, so just bear with me. We are together. So moving on swiftly, I would like to introduce this guy. He is very slim. He is very lucky because they say narrow is the way to heaven. Au sio? Ladies and gentlemen, help me introduce one and only JB Masanduku. JB Masanduku.
Yeah.
JB Masanduku.
Yeah.
Karibu bro.
Sorry, I don't understand Swahili.
Nairobi nakupelekaje? Jamu imekuaje?
Sorry, I don't understand Swahili.
Ai. Hatuelewi Kiswahili.
No, I'm sorry, I totally don't understand what you're saying. Like, could you kindly translate, kindly? Because,
Ona vile kanajifanya kamevaa suti usiku ni kama kanaenda kuzikwa.
sorry.
Usipofanya show na Kiswahili hapa ulipwi.
Ah, wewe cheki. Kwani hujui jokes? Ah, wewe.
Chapa kazi waje mchezo.
Hey, hey, hey.
Ladies and gentlemen, JB Masanduku.
All right. Okay, by the way, as Kenyans, we are very welcoming.
Karibu sana. I learn you from Manchester. All right. Now in Kenya, when things go haywire, we say, Kimeumana. In Manchester, what do they say? Yeah? Okay, I can't say the first one because it's a family show. So you say the ish has hit the fan. The ish has hit the fan. Okay, so you're there with your child, I may misbehave. You go like, hey, hello, hi, hey, hey, hey. No, the ish has hit the fan, like that. So no Peppa Pig. I love how you discipline your kids, by the way. It's amazing. As in, in Manchester, the child burns down the entire house. The mom just tells me, go to the corner and think about what you've done. The son goes like, which corner? I burned down the house, mommy. In Kenya, you eat at your neighbor's house, your parents cook you for dinner. What? But anyway, the ish has hit the fan. That's interesting. I'm wondering how you came up with this, but I'm very sure this was invented in Kenya. Yeah, it was invented in a very high-end establishment. It's the only five-star restaurant we have in Nairobi, Kenya. It's called Sabina Joy. Have you been? Oh, you should. Oh, it's an amazing place. The service there is exceptional. I'm telling you. It's amazing. It's the only place. It's the only place you can take a shot and have a shot. Only place. It's like eating your cake and having it at the same time. It's amazing, I'm telling you. So I can imagine this guy. This guy went to Sabina Joy. He was on first floor and he really needed to go. Yeah, number two, he needed to ish. He really needed to ish. But now the lavatories, oh, Kenya, choo, toilet, cloakroom, yeah. The lavatories were jam-packed. They were jam-packed. But this guy really needed to go. He really needed to ish. So he decided at least there's second floor. So he went to second floor. Hey, it was worse. It was more jam-packed than the first floor. And he really needed to ish. Then he saw a vent. He was like, I usually don't do this because I have decorum. Wakenya discipline. I have decorum, but I really need to ish. So he decided, kwa vent, he ished and ished and ished, and he was a happy man. What he didn't know, this vent was connecting to the fan downstairs. So when he came back downstairs, there was nobody. Only the bartender was there. And he asked the bartender, he had gone downstairs to take the shot. Then there's nobody. He asked the bartender, where is everyone? And the bartender was wiping his face, saying, where? Where were you when ish hit the fan? Hey. But coming back home, by the way, coming back home, karibuni sana, karibuni sana. Just a disclaimer, I will not talk about Ambare on my show, about her insecurities and leaving the mom insecure. I will not talk about that. I will not talk about Omosh. I will not talk about Stima and Finya. I don't know the correlation. Because usually in my house when there's Finya, there's no Stima, okay? So, but anyway, I'm not touching on that. I'm not touching on socialites who used to use surrogates and now they're pregnant. I'm not going to talk about Vera tonight. No, it's not part of my show. Yeah, although I'm just concerned. I'm concerned about the child that will come, because if the child, of course, is a comedian, atakuwa anaongea madhu madhu hiyo time tulikuwa tu tuna joke. Tulikuwa tuna joke, ilikuwa tu ya kupata malike. Si ati tuzitoa na kweli. And of course if the child comes out a musician, unajua of course ataenda ni kama anasukuma. But all you know for sure is she left one brown to take another brown. But hata akipata the third brown, we know the baby is black, okay? Unless now technology has changed, now you bleach everything. So I'm not going to talk about that. I won't talk about ladies being stuck in Naivasha Safari Rally. No, but I should talk about the Safari Rally. This is the only event that kept Kenya on a standstill. Yeah, we forgot all our problems. Even the guys who usually call me, hey, habari yako Nathan, unakumbuka ile deni yetu ya branch? They didn't call me during Safari Rally. It's amazing. They made us Kenyans, we forgot about Kisa ya Mukhisa Kituyi. We forgot because of the Safari Rally. And we might vote for him as the president. Not for him, For her. Hey, she had likes. You should have seen the guys from you guy, my guy. They were like, you guy, come see this you guy, my guy, zooming in. Hey, even in Kitui, they were shocked, like, hey, has he? Wachana taya, kuja hii ndo the real taya hapa. So we might vote for him. What I'd rather talk about, with the Safari Rally is how it united us as Kenyans. You see, even for the first time ever, politicians came together, and the president came and made his speech and said, Wakenya wenzangu, before rally, mlikuwa mnanitrendisha ati madeni, nachukua madeni, nachukua madeni, munaona mahali pesa yenyu imeenda, si ndio? Si watu wa Subaru mmefurahi? Si kama kulikuwa na kutu imetoka ama namna gani? Hakuna mambo mengine. All of them came together. All of them, even the deputy president was there. Hey, nimefurahi sana hata tumerudiana friends na Orezo. Kwa sababu anatambua kitu moja. Location, location, location. Eh? Alipeleka rally wapi? Naivasha. Kwa mashamba. Mashinani. Na mnajua mimi na mashamba, si ndio? Eh? It brought all of them together. Even Raila was there. Ah, yes. Sasa safari ni ya wapi? Hapana, safari ni ya rally. Wewe hujui. Ni ya Vasha, safari ni ya Vasha, unaharibu. It brought Kenyans together. You should have seen, all counties came together. All counties came together. And even the presenters were there like, hello, what's your name? Naitwa Wafula. Ah, nice, Wafula. Did you enjoy the rally? Kitu imenifurahisha na hii rally. Hii rally na chakula ni kitu moja. Nilijua. Ni kitu moja. Unaona, nilikuwa naiwatch hivi live. Gari ikipika kona, mimi napika ukali. Tunaendanisha tu pamoja. Ikilamba kona na lamba supu. Tuko pamoja. Ikienda hivi kwanza irarue kona ingine, bibi yangu anararua kubwa. Yaani tulikuwa pamoja. Kwanza ikianza kusiaga vumbi, ikisiaga vumbi na siaga ukali kwa tumbo. Na tunasiaga tukiwa pamoja hivi. Hivi hand in hand. Hey, hii rally imenishibisha. Hey, nimeenjoy. It put us together. Put us together. The presenter would go like, hey, habari yako? Naitwa nani? Naitwa Kamau. Hey, how did you enjoy the rally, Kamau? Unajua nilikuwa nafikiria nakuja hapa biashara. Mimi station yangu inakuaga pale Bunyara roundabout. Nauzaga vitu magari hata hazina haraka, watu wametulia. Sasa hapa hata huwezi uzia mtu magari tu vile zinaenda hua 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 hua. Hata huwezi uza kitu. Oh, umeona driver mgani anatembea bila kupasuliwa mayai? But he got excited. Lakini vitu zilienda zikakuwa better kidogo. Nilikuwa nimekaa hivi nikazubaa, nikaona watu wanaanza kuanguka anguka, wasichana wanaaguka, nikauliza Kinuthia ni nini? Ni Cubis. Leta wheelbarrows tubebe hao wameanguka. Leta wheelbarrow, hii ni biashara inaenda. So at least it wasn't that bad. Hata huko Naivasha niliuza mipira sana, mipira. Si hizo mipira unajua ilikuwa watu wa you guy my guy wanacheza mpira. My mama, your mama, your mama, now my mama, our mama, our mama, there goes, our mama. Mipira niliuza. Yeah, it brought Kenyans together. Yeah, presenter goes, and you, what's your name? Naitwa Magao. Macau, how did you enjoy the rally? Mimi, I'm a doctor by profession. So they deployed me from Machakos to come here. My purpose ilikuwa ya kukwamua watu. Ilikuwa kukwamua watu. Watu walikuwa watu wenyewe wakakwama. Kazi yangu ilikuwa kuwakwamua, kuwakwamua. Kwa tent na kuamua, nyuma ya ngali na kuamua watu. Lakini walinishangaza. Kuna tent moja nilienda nikapata wamekwama watatu. Hatuna timbu kama hiyo bando. Tumbali boys. You sound, hey, it was very interesting. Business was booming. But because the economy has been a bit shaky, everyone was just hiring. You hire a car, you hire a lady, and I was surprised. There were vendors who were hiring food. And the concept of hiring is you give me a product and I return it in the same condition. Now, if I hire food, will I bring it back as ish? Ama, and speaking, ish has hit the fan. Yes. And speaking of hiring, my wife and I recently hired a house manager, Kenya house help. So, House manager from Uganda. Yeah, by the way, it's very interesting because in Kenya, we call our house helps auntie. Now, Ugandans, they call their wife auntie, and then they call me daddy. And by the way, they're very polite. They're very polite. You come back home and they're like, "Daddy, daddy, you are home. Hug, mwah, kissy. Can I remove your clothes and tighten your zip? Feel free now. You're in the house. It is your house. Feel free. Feel free, daddy. Feel." Yeah. And my wife is there. My wife is from Wangige. Where? I'm glad I made it to this show. But it's very interesting. And we understand her. We don't question her because she's not Kenyan. So we need to acclimatize her. Yeah? And communication has become very difficult in the house because now my wife wants to say, make sure hizo njahe ziive, lakini zisiungue. Auntie, auntie, I don't understand. Nimesema zisishure. Auntie, I don't speak Spanish, just English. My wife, okay, you see the black-eyed peas? They burn, they don't burn. They burn, they don't burn. They burn, they burn, they don't burn. They burn, they burn, they burn, they burn. Then they stop burning. Okay? Communication is hard. How do I tell her, poesha yo mtoto yo chai ni moto? Hi, daddy, you forgot only English. Where? Take tea, take a container. Exchange, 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 exchange. Take the tea, throw it up. Catch it before it falls down. Take it round, take it round, take it round, take it round. Take the tea round, blow the tea, blow the tea, blow the tea. Then serve. Communication. Communication has become very interesting. And she's been doing interesting things. But we understand that why she's not Kenyan. Yeah? The other day alitupikia ugali na unga ya chapati. Yeah, true story. Now, this is chapati to become ugali. Chapati, ugali, chali. Sasa hii chali, it cooked. It was like manna for 8 hours, we ate in the morning. But it's okay. We understand her why she's not Kenyan. Yeah. The other day, my wife akamwambia, you see, it's June, it's a bit cold, it's a bit chilly, so make sure when my son goes to school, he has something warm on his head. Natoka bedroom, napata ameweka mtoto sufuria kwa kichwa. What is going on? Ah, daddy, you don't understand. Sufuria makes food warm.
Ah, nimependa.
It will make your child's head warmer. Common sense, daddy. But we understand her. Why? She's not Kenyan, you know? And even for me, communicating with me is a little bit difficult because the other day she was like, "Daddy, daddy, give me the thing that helps the phone." I was like, eh? Yeah. Screen protector. No, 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 not protection, daddy. Protection is for you and auntie. So I'm like, hey, what is this that helps the phone? The thing that gives the phone stamina power, stamina power. Hey, what is that? The thing for inserting, inserting. I'm like, where? No inserting. Inserting is for me and auntie. Oh, charger. Ah. You know? And we understand her why? She's not Kenyan. Hey, our patience almost ran out when I was walking past the kitchen and I overheard her calling her mom. Niĩ reke ngwĩre gũkũ niĩ cikai sana. Ndikwenda ngoma ici. Andũ acio nĩ ta. Nĩ wewe. What happened? Do not say stop. I heard you. Ah ah. Unless I charge you. Where? Charging is for me and auntie. You know? And speaking of wives, having a good wife is a fantastic thing. There's a friend of mine, he's married, and on his gate, he has a big sign written, "Mbwa kali, beware of dogs." And then when I visited him, there were no dogs. So I was like, hey, bro, man, how come there's a sign there and there are no dogs? Akaniambia, we, for me, it's my wife who barks at me. When I come to the house, nasikianga tu, who have you been with tonight? Eh? What time do you call this? Why? That's the beauty of the dog. But it's quite interesting having a good wife. Today I asked my wife, like, how do I look? She told me, yeah, you look fantastic. Yeah, uko smart. Unakaa kama driver wa matatu. I'm like, it's not the same shade of blue, is it? Is it? It's the same shade of blue. Same shade. And I thought she was lying.
And I was walking in town, everyone anakuja anauliza, "Hey, where are you driving to today? Where are you driving to today?" I'm like, hey. I was like, let me test if this is real. So nikaenda kwa stage ya Molo Line na nikakaa kwa driver's seat. And nobody asked me questions. I was like, let me drive myself to QCC. Why not? Molo Line yangu iko hapa chini. Iko hapa chini. So in case any of you needs a ride, your driver is here. Thank you so much, ladies and gentlemen. That's my time.
Thank you. I totally believe that you loved JB Masanduku. Another round of applause. I'm not saying that he is the only comedian who's gone to school. No, but he's the only comedian who studied abroad. He had a good life going. His parents saw a future in him. He went to Israel to study engineering. They spent money on him, sold shambas, sold a few livestock, and then you come back and you've never done anything with your degree. The last engine he touched was during practicals in second year in Israel. But at least he came with an accent. If his father was to come back to life today and saw what his son is doing after spending 4 years in Israel, he would die again. Masanduku, JB Masanduku, one of the best of the best in the industry. Allow me sanitize. We sanitize. Unajua we are on Jalango TV. We are live on Mulamwah's Facebook page. We are live on Quarantine Comedy Club's Facebook page. We are live on all those. Na huko kote ni ku sanitize, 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 sanitize. Yeah, because sanitize is the main thing. Mask is the new normal. Na kila siku. But we shall overcome. We shall overcome. Allow me to tell you something about our Hill Park Hotel, where we're coming to you live from, happening on Saturday, tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2021, 2021. Tomorrow, Saturday, 2021, there's something called Trialthon, Trialthon, Trialthon that will be happening right here. So what does Trialthon involve? Please put the flyer up, put the poster up for me. What does a Trialthon involve? What is involved in this whole thing? Tomorrow, for only 2,000 Kenyan shillings, that's like $20? $20, don't get? For only $20, you come here at Hill Park Hotel. Remember, this is a 3-star hotel, all right? And enjoy fun, games, and many other activities. You will be facilitated. A facilitator will be there to take you through some games, through some fun moments, through some teases at the gym. And you also get to eat a proper meal. You also get to have your drinks. Whatever your poison is, you have it right here tomorrow. All that at only 2,000 shillings ya Kenya. All right? And then at the end of the entire exercise, someone wins a trophy. Whoever wins a trophy gets a ticket to fly to South Coast Mombasa, where you'll go to a branch, a satellite branch of Hill Park Hotel in South Coast Mombasa. Inaitwa Tiwi, Tiwi, Tiwi. You go there and enjoy a weekend free because you won in whatever activities we were involved in right here at Hill Park Hotel. Remember, Hill Park is located at Upper Hill, just adjacent NTSA, 1.5 kilometers max drive or from the CBD, from KICC actually, all right? Kwa hivyo uko maeneo ya mjini. What else should I tell you about? I think that is that, and you know that. I'm not going to talk about Omosh. No, let me talk about Omosh. As a community, the Luo community, we are calling upon Omosh to leave our name alone. All those who sent M-Pesa to Omosh saw the name that received the M-Pesa. It was Kinuthia. Kinuthia, usituharibie jina. As a community, we don't do that. We refuse to be involved in borrowing, in begging. Let the president borrow from China. President, nime withdraw. Naweza nikachukuliwa na Land Rover. Na mimi sina marafiki kamiti. I will be bored alone there. So the president does not borrow. He just collects. I will. Kin Omosh, stop using the name Omondi, the name Omosh kabisa. Kana jina yako David Kinuthia, John Kinuthia, whatever Kinuthia comes with, that is yours. So Kinuthia gets into financial quagmire. And then he wakes up and decides that because he entertained Kenyans for so long in Tahidi High, Kenyans owe him a living. Why? Because alikuwanga anakuchekesha. And then Kenyans, in their woishe moments, decide, na ni ukweli, Kisangela alikuwanga ananifurahisha. So akaweka machozi. Machozi, machozi, machozi. Akasema, mimi nikipata naamka asubuhi nang'ara na kuna mahali naenda. Alikuwa anaambia hiyo story kijana mwingine Mkorino. Story ikatouch watu. Punde si punde ndugu yangu Jalasi akamuita hapa on Jalango TV. Wakaongea. Kidogo jamani wazee, si tumsaidie huyu ndugu yetu machek, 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 makashi, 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 chakula, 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 nini, nini, nini. Suddenly he has like a million plus bob. Shamba imetolewa sijui na kampuni gani amepatiwa. Ako na mabibi wa mbili. Another real estate company imekuja. Ha, ndio hiyo tunamjengea nyumba. Not mdomo, wamejenga. Actually nyumba zinafanana, inagawanywa na fence. Huku ni kwa wife A, huku ni kwa wife B. And then he gets another interview and remembers what happened in the other interview. Ulizwa, sasa Omosh uko poa? Asema, hakuna kitu nilipata. It was less than a million. Less than a million. You know, some people work for 30,000 at the end of the month after a whole month. 20,000 after a whole month. 10,000 after a whole month. How much does your house help earn? 6? 5? After a whole month. He got a million in 1 hour or 2 hours. And then he says, hakuna kitu nilipata, madeni buda, madeni. So saizi unataka usaidiwaje? Nikipata tu tripod na kamera na microphone, mi niko sawa. Pesa ikaingia. This is a video of Omosh. Pesa yake ilipoingia. Ipe hapa ndio pesa yenyu inaenda.
Omosh akipokea M-Pesa, kwa sababu unajua si ati pesa inaenda kwa foundation. Ako maji ako ke Tuachane na Omosh kabisa, sitaki kumwongelea. Let me bring in a brother to wrap up the show. This is the last act for tonight. Let me bring in the best dressed man in the entire Western Province. Huyu ndio symbol ya good looks. This is the most handsome man in his village, and this is the best dressed man in the entire Emuhaya. Please welcome on stage the one and only Sasa Smart Joker Smarty. Wacha nikusanitize. Wekelea hapa microphone. Kwa nini unanikumbusha primary mtu akitandikwa alikuwaga anaweka hivi, alafu walimu walikuwa anaichapa onyus hapa chini, hapa ndio ilikuwa inaguswa kwa warembo, kanachapwa kama slide.
Eh. Eh. Yes.
Ilikuwa unaweza ukachapwa kama 10 in the name of 3.
Eh.
Juu inafanywa hivi, unasikia weka mzuri, weka mzuri, weka mzuri, alafu inakuja shwa, umekafanya hivi.
Eh. Eh. Eh.
Kanagusa, na unajua uko na homework yenye ulitoka na au kumaliza, na inafaa ikuwe 6 bora.
Eh.
Inachapwa.
Eh.
Ukitoka hapo unataka kumalizana na hesabu na Mr.
Eh.
Kinyanjui anataka kukuamkia.
Yes.
Mimi nilikuwa nikipenda ya maboys. Ya maboys ni unalala tu chini, umehakikisha kwamba exercise book kadhaa ziko ndani ya kinyasa.
Eh. Yes. Hapo ndani.
Na unajua kinyasa yenyewe makiraka imeichapa, imetengeneza base.
Eh. Kabisa.
Ulikuwa unafanya hivi.
Na we mwenyewe hiyo wakati hukuwa na mbele wala nyuma. Si ndio?
Hii demonstration ni yako ama ni yangu?
Ni yako. Walimu wetu walikuwa wajinga.
Sasa unataka kupokea 6 bora hapa za nyuma.
Eh.
Wacha mwalimu anakutayarisha kupokea, inagongogonga kama mara 10.
Mm.
Tata, weka mzuri, weka mzuri.
Yes.
Unajua unaisuia, unaisuia.
Eh.
Unawekwa moja, unaishikilia hapa. Unagusa, unasikia hiyo imefutwa, imefutwa, hiyo imepotelea.
Eh.
Ulishika. My brother.
Endelea kulala hivyo nikuonyeshe.
Nimeona kabisa unachopanga.
Hapana, rudi chini nikuonyeshe vile madamu wetu alikuwa anafanya mambo.
Si tufanye practice na hii.
Wewe ndio unakaa wa kuchapwa. Mimi nakwambia hivyo hivyo tu. Mimi sikuwa nakubali.
Ya mkono.
Tangu madamu anifanyie kitu ya nyuma.
Si nyuma ilikuwa ni ya wasichana.
Pia wanaume.
Hey.
Mimi madamu aliniambia omuka chini.
Omuka ni nani?
Mimi sasa.
Wewe Smart Joker.
Kabla nikuwe Smart Joker.
Yaani uko na jina mbaya hivyo? Ehe, omuka.
Mimi ndio huyo nikalande, nikaenda chini.
Ehe. Ndio.
Naangalia huku left, sioni madamu ameniambia lala chini.
Ehe. Ehe.
Naangalia right, hakuna madamu.
Ehe.
Kuangalia nyuma, madamu ndio huyu.
Ukamfanyia nini?
Alipasua.
Rudi chini. Rudi chini. Kwa hivyo alikuwa haingizi hivi na haingizi hivi.
Haendi.
Ameamua anaibaro.
Mimi mlengwa niko chini na yeye amenilenga.
Smart Joker, ladies and gentlemen.
Mimi hata hao walimu wa kuchapa watu vitole sikuwa nakubali niende nitumie nini kukula ukali. Uniharibu vitole zangu na mimi ndio naenda kusonga nyumbani. Mimi hata mwaliniambia niwekee vitole nikamkataza, hapana. Nitakufinya. Wazungu wameenda.
Hawaelewi Kiswahili. Wacha wakwende kabisa. Wanakuja wanakunywa, wanajivinjari pombe ya Kenya na yao hata haina utamu. Nimependa vile humu jamaa ameconcentrate bwana. Sasa humu jamaa amevaa mask. Amevaa mask kwa nini? Kwani kamera inaongea? Ati kamera iko na droplets. Akichabedi. Hawa watu wenye wanamaliza 4 years university na anakaa tu wa UON. Na kaa alimaliza 6 years. Unajua UON unaweza repeat, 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 repeat ukisonga mbele. Si tuko na mbunge ameishi UON vizuri sana. Ama namna gani? Sasa wewe juu hujavaa mask yango, ungevalisha kamera mask ufanye opposite na huyu. Asante sana. Nimeona pombe hapo nimekumbuka bwana. Kuna mahali nilitembea. Sasa nimefurahi kuwaona muna march kama polisi. Huyu ni wako? Huyo ni wako pia? Ah, asante. Unajua kuna mwanaume mwingine nilimuona mahali na msichana. Nikamuuliza huyu ni wako, akasema eh. Alafu nikasahau. Umewahi chomea mwenzako mbele ya watu? Nikamwambia na huyo mwenye ulikuwa naye Naivasha? But watu wanaharibia Naivasha jina. Naivasha imeharibiwa jina bwana. Naivasha ni nini kwanza? Mnajua Naivasha ni nini? Naivasha ni sub county. Sub county ya Nakuru. Naivasha ilikuwa na jina mzuri. Naivasha ilikuwa vulnerable, ilikuwa virgin. Naivasha haikuwa inajua tabia mbaya. Naivasha mimi nilikuwa naenda kufanya huko shopping. Na unajua it is the best in floriculture. Floriculture ni nini? Matunda, flowers, ndio tulikuwa tunanunua kwa comedians, tukaenda huko. Silipi akatoka huko na carrots, kanunua, mimi nikaenda nikanunua huko cucumber nyingi. Nikakuja nayo. Akina Chemutai wakanunua cabbage. Nairobi wanaita kapo, wakaleta nyumbani. Naivasha ikiwa vulnerable, virgin, bikira, sub county ya Nakuru. Ai, hizi safari rally zenye zimepita huko zimefanya Naivasha imekuwa menopause. Naivasha imezeeka. Naivasha ilikuanga mzuri. Naivasha hata sisi tulikuwa tunapita Naivasha tunaenda kukojolea Nakuru kama stopover. Imagine juzi vile walikojolea Naivasha. Wamekojolea Naivasha mpaka nyasi hakuna. Mpaka I wish Mike Sonko angeenda asimame ukafa na huko. Apande huko nyasi vile alipanda Nairobi. Naivasha imeharibiwa kabisa. Sasa siku moja vile hii rally imekuwa huko, mimi na Silipi na comedians wenzangu akina Mwami tumeteremuka tunaenda Naivasha kujipamba. Eish, Silipi akatangulia na kierere yake wa mama wa huko wenye Silipi alikuwa ananunua kwao carrots. Wakamuona na warembo akasema, nikawaambia si Silipi ndio huyo, simpige naye selfie. Akasema huyu wa carrot hatutaki, tunataka yule jaba wa cucumber. Yaani mimi nilikuwa customer wao wa cucumber. Mko na ujinga. Mna reason vibaya. Mimi nakuambia my mother, eish, hebu pigieni mama yangu makofi. I really love my mother. Ai. Hey. Asante sana, asante kupigia mama yangu makofi. Alinizaa tu mimi peke yangu unique. Mama yangu nimeenda kutembea nyumbani, nimekuwa yo mjeuri.
Nikafika nyumbani, hizo enzi nilikuwa naingia nyumbani hivi najua kurap mimi, tumetoka analog tuko digital. Nikaingia nyumbani, mama yangu akaniambia hey, hata hakuongea, aliniona tu hey. Nitumie nani? Anko, kuja nikutumie. Wewe hauwezi tumika. Hakuna mwenye anaweza tumia. Nikutumie, kuja nikutumie wewe. Na kama mpoa kutumika. Sawa, vaa hii kofia upeleke nyuma. Basi sawa, songa hapa. Sasa ndio huyu mimi ni mama yake. Huyu ni Smart Joker, tuko nyumbani. Hebu enda hapo alafu ukuje. Haya, ingia tu. He? Smart Joker. Habari yako? Kwa nini nakuongelesha na umeangalia huko? Eh? Yaani umeamua kunionyesha kisoko na kuongelesha ukiangalia nyuma. Hebu leta. Enda. Sitaki kuvunja shingo. Juu hii kofia vile ilikuwa hivi, mama alianza kunigeuza shingo ndio nimwangalie hivi. Anione kutoka mbele. Mama yangu. My mother kuna siku moja ametoka na mahindi nyumbani. Akaenda kusiaka. Usihurumie mama yangu. Akaenda akafika kwa kisiaki. Akasiaka mahindi, akasiaka mahindi. Na unajua kisiaka mahindi, kisiaki inangurumanga, watu wakigonga. Hauwezi sikia ni nini ina happen nje. We, sasa mama yangu anasilapu kisiaki, anachapa kila kona ndio unga itoke yote. Ameenda na korokoro moja, pati anataka akuja nyumbani na korokoro sita. Wa? Hey. Wacha kumbe nje mvua inanyesha. Mama yangu akatoka na mahindi nje akapata maji imejaa kila kona. Akasema ai, hapana. Hii matope anaweza teleza na unga, unga imwagike chini. Mama yangu ni mjanja, life saver. Unajua mama yangu alifanya nini? Mama yangu alichukua unga akaweka kando. Akateleza kwanza akamaliza. Ndio akakuja akachukua hii unga akatuletea nyumbani. Life saver, my mother. Yes. And I'm the sweet joking, smooth smiling, Smart Joker kutoka Kibra, lawyer wa Timafisi with a baby face. Food psychologist mwenyewe. Situonane. Fantastic.
Thank you so much.
Smart Joker.
Asante sana.
Smart Joker.
That was Smart Joker.
Yes. Yeah.
Do I have it on? Ama sijaji, nimeji switch off. Angalia kama microphone yangu iko on pale.
Hii haijawaka.
Si uiwakishe.
Iko off. And by the way guys, I'm looking at the microphone. Don't get it twisted.
Aha.
Inaashwa aje, unajua? Haiwaki red.
Kuna red unaona? Kuna green.
I can detonate.
Kuna kashimo hapo.
Kashimo tena. Ai, wewe. Haya.
Umekaona?
Sasa imewaka.
Iko sawa eh?
Iko sawa.
Asante sana, shika hiyo basi.
All right.
Asante sana, jachie.
So the show has been really amazing today.
Yes.
And we thank you all for tuning in, watching, commenting. Remember to turn on post notification for next week.
Tuko hapa hapa. Unatupata kwa Facebook ya Mulamwah, Facebook page ya Quarantine Comedy Club na YouTube page ya Jalango TV.
All right. Facebook page ya Mulamwah, Quarantine Comedy Club TV.
We will be here, right here, kuanzia saa 1 Ijumaa wiki ijayo.
Yes.
Let's do this again.
Ijayo.
New comedians plus the ones ambao tumekuwa nao.
Yeah.
Tunaungana pamoja. Mimi na huyu ndugu yangu tumesema hatuachani season mzima.
Kamwe.
Unajua ubaya unakaanga mshamba, sio ukifanya hivyo unakaa vibaya zaidi.
See, I'm posing for the moment. Nitakufinya usi.
Let's bring in the comedians that were part of the show tonight.
Yeah.
As much as wale wa Kayole wameshaenda.
Wameenda kazi.
Watu wa Kayole wameshaenda. Okay.
Wameingia kazi.
Hapana, no, wameenda kwa sababu
Si ati wameenda, wanatungoja tu hapo nje.
Hapana, wameenda kwa sababu ya curfew.
They have not gone far.
Aki, I swear. Please, mtu yote akinyongwa.
Asiwekelee Abbas, asiwekelee Santos Ordinare, asiwekelee Odiero.
Yes.
Na waomba, please.
Hapana.
Wakinyonga, unajua mwizi anyongangi mahali anaishi.
Sasa unajua kusema kunyonga pia. Be specific.
Hey, mwizi haibangi mahali.
Be specific.
Okay, mwizi haibangi mahali anaishi.
Wacha kuanika vitu zako za nyumbani, please.
The comedians who are part of the show tonight, kindly come on stage and let's call it a night.
Ladies and gentlemen, come on stage. All right.
Let's do this again next week, inshallah. We have Budasco.
Kadusko.
It's Kadusko.
Yes.
We have.
JB Masanduku, Smart Joker, many more others.
Kindly, if you're around, this gentleman,
Yes, tokeni, tokeni. This is Kadusko.
the new kid on the block.
Hii shati mali ulinunua kuna ingine kweli? Hii ni kama ilikuwa ya mwisho.
Asante. Let's do this again next week, inshallah.
All right.
This has been Quarantine Comedy Club.
Love.
Asante sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you very much.
Kabisa kabisa.
Next week, and na wewe uendelee kuproduce hizo
Content.
unafanya ya Girene ya kupay out direction. Next week, give us something.
Kabisa.